Nina kipindi kirefu kidogo, huyu mwanaume ambaye naishi naye Mabibo Jeshini ni mume wangu wa ndoa kabisa. Sasa uwaga na mwanamke uwaga yuko Uarabuni. Huyo dada akawa anaenda naye anaenda naye. Siku moja nikawa nasikia watoto wananiambia Auntie Edith, Auntie Edith, Auntie Edith. Nikawaambia watoto wenyewe, waambieni Auntie Edith hawaonyeshi auntie yenu kabisa, huyo sio auntie yenu. Watoto, mama ndio auntie yetu, naambia hapana. Sasa siku nikasema hapana, nitafuatilia mpaka nimjue huyu Edith yuko wapi. Sasa siku juzi juzi hapa amezima simu yake kaiacha sebuleni, mimi nikafika nikaiwasha, kuiwasha nikatafuta huyo Edith, nikaiona si namba yake, nikachukua nikaisevu pembeni, ameandika Edith Oman. Basi na mimi nikaichukua ile namba nikaendelea na shughuli zangu. Alivyokuja mwenyewe kabeba simu yake kaondoka, kaenda kuwasha mbele kwa mbele. Mimi huku nikachukua simu yangu nikaweka vocha, nikaisave ile namba Edith Oman kidogo, namuona anatokea kwenye WhatsApp. Nikamsalimia, habari yako dada? Nzuri. Nani mwenzangu? Kaambia huwezi kunijua, mimi naitwa Monica, nakaa Masaki, Dar es Salaam. Ah, sawa, lakini mimi siko huko, mimi nakaa mbali. Nikamwambia najua unakaa Oman. Eh, wewe umejuaje? Nikamwambia hapana, mimi tu nilikuwa naomba ushirikiano na wewe, nina shida tuongee, uko tayari? Akasema sawa, haina shida tu dada, ongea. Nikamwambia fulani bini fulani, bwana huyo fahamu? Akasema, akanicheka, akaniwekea vidole, akanicheka. Nikamwambia kwa nini unanicheka? Na kuuliza. Akaniambia simfahamu. Nikamwambia kama umfahamu usingenicheka. Akaniambia wewe sema shida yako, unasema unataka nini? Nikamwambia mimi nilikuwa tu nataka nijue kama ni mtu wako, maana ni siku nyingi naona tokea mwaka mmoja na nusu sasa umepita, naona unamtumia hela, unamwambia kakujengee Morogoro, mara juzi hapa kaondoka akaenda kutolea mahali na kati ni mme wa mtu. Sasa mimi nikaona hapana, nikufuatilie nikujue wewe ulipo na mimi unifahamu. Kama unataka kuolewa nikwambie kabisa hiyo sio ndoa, huyu ana mke na watoto. Akaniwekea kidole cha katuni kuniambia kwamba hiyo hainitishi mimi. Nikamwambia sawa, nashukuru. Nikachukua album nikapiga picha nikazirusha za harusi ya Kikristo kabisa, tulifungia Santa Alban.
Picha zenu za harusi, ndoa yenu ya Kikristo.
Kumrushia akanicheka, akaniambia hiyo zilipendwa. Nikamwambia asante sana, nashukuru, lakini najua unakaa Morogoro na wazazi wako, nitawafuatilia mpaka niwafahamu walipo. Mimi sikubali ili kitendo hicho unachonifanyia, unachukua unaenda kuposwa na nahangaika mtu mwanamke, nahangaikia watoto wangu wasome, natafuta ada, mwenzangu anachukua hela nakuja kukuposea wewe. Sasa hiyo hela nitairudisha. Akanicheka, basi nikaisha hapo, nikamwambia kwa heri. Sasa nikarudi huku pembeni, nikachukua simu ile Edith Tigo, nikapiga, nikakutana na mamake mzazi. Kuongea, shikamoo mama, marahaba, za kuwa za huko Morogoro nzuri. Ma wewe unakaa Morogoro wapi mama? Akaniambia nakaa Morogoro Kinole. Nikamwambia mimi nakaa Morogoro Kionda, naitwa Monica. Ah, ndio mwanangu. Nikamwambia wewe hongera sana. Naona una mkwe ametoka juzi hapa kutoa posa. Eh bwana, asante sana nashukuru. Eh, lakini mwanangu hayupo hapa, yuko nje. Nikamwambia najua yuko Oman. Ah, kwani wewe unakaa Kionda sehemu gani? Nikamwambia mimi nakaa na unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Monica, nakaa Kionda. Nikamwambia mama, huyu mtu tokea amekuja huko kwako anatoa mali, alijitambulisha ana mke? Akasema yeye alivyokuja akasema hana mke na hana watoto, anaishi. Kwa hiyo nikamwambia mama, unavyomuona yeye alivyo na utu uzima huo kweli hajaoa? Eh, yeye ndio alivyosema hivyo, hajaoa na hana mke. Kwani ana mke? Nikamwambia yeye ana mke, mimi ni ninayeongea naye hapa ni dada wa mke wake, ambapo ni mimi mwenyewe ndo naongea naye, ni dada wa mke wake. Kwa hiyo nilikuwa tu nataka nikwambie mama, huyo mtu ameoa na ana mke na mpaka sasa hivi anaishi naye kweli. He. Kama ni hivyo basi tabidi tu nimwambie mtoto wangu aachane. Nikamwambia lakini mama, najua ameposa, kaleta mahali kwako, hiyo mahali ni ada yangu ya nguvu yangu, natafuta kwa jasho langu. Yeye kachukua hela yangu juzi hapa ananiambia anaenda kulipa ada ya mtoto, kumbe kaileta kaja kukosea wewe kwa mwanao. Sasa naomba hiyo hela yangu irudi. He, akacheka yule mama. Kucheka ngambia habari ndio hiyo. Sasa wewe nitakupata wapi Kionda? Nikamwambia ah, wala usijali mama, mimi nitakuja mwenyewe, nitamleta mke wake, nitampandisha basi aje hapo mpaka kwako ili uweze kumuona, na ikiwezekana mturudishie hizo posa. Sio vizuri, na umwambie mwanao anavyomkashifu mdogo wangu sio vizuri, sijapenda. Basi kakata simu pale, tukaishia hapo. Nikampigia mamangu mzazi nikamweleza, akasema hapo umeleta vita. Sasa ufanyeje? Kuanzia leo kuwa makini humo ndani, atakumaliza. Nikamwambia ni kweli. Kidogo namuona akaja anaingia ndani anatoka anajichekesha chekesha, mimi kimya, niko bize na fua zangu, nguo za watoto. Mara siku hiyo sasa Kama siku mbili. Napenda sana mimi maji, na kunywaga maji yangu naweka chumbani. Napanda na mimi nikachukua yale maji. Anza kufungua kukobeka. Nikanywa kunywa. Ah, mbona ya maji nasikia machungu? Mbona nasikia ukakasi? Kidogo nikasikia kama tumbo linanikata, nasikia pale pale nikashtuka, nikachukua yale maji nikaweka chini, nikakimbia chini. Kukimbia chini, nikamkuta amekaa kwenye kiti. Nikafungua friji nikatoa maji ya baridi, na sinywagi maji ya baridi. Nikanywa maji ya baridi, kunywa maji ya baridi pale pale tumbo, nikakimbia nikaenda uani, hali ikawa mbaya, nikapanda juu kwenda kulala. Kupanda tu kitandani kwenda kulala, akajua tayari nimeshammaliza. Na yeye akapanda juu akajifanya anakuja kushikashika nguo pale kabatini kidogo, namuona anateremka. Mimi nimelala kitandani. Sasa ndio pale hali ilipoanza taratibu taratibu, nikaona hapana. Nikampigia simu, mama, mama, naomba unisaidie, nahisi kama nitakuwa nimekunywa sumu sijui. Mama akashtuka, sumu kivipi? Nikaanza kumuelezea. Mara ghafla nazidi kuishiwa nguvu, mara maneno sasa nataka niamke nashindwa. Pale pale nikaona mama anapiga simu, akampigia mwingine huko akamwambia wa pikipiki aje anichukue. Pale alipokuja wa pikipiki ndo sikuelewa kilichoendelea tena. Mimi nimekuja kuhadisiwa tu kwamba yule kijana alikuja akanibeba kule juu, kafika pale anapiga simu, anaambiwa kwamba geti limefungwa. Akaanza kubomoa ile, kufungua ile geti, sukuma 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 sukuma, akafanikiwa akaingia ndani, anza kuita
Hapo mume wako ashatoka?
ameshatoka, hajui tena, haijulikani yuko wapi. Kajificha, sijui alijifichia mle mle ndani au alijifichia wapi. Kidogo akapiga simu, jamani mbona simuoni? Akamwambia mtafute, yupo humo humo ndani tuokoe. Ndio kupanda juu akanikuta mtoto wa kiume. Kafika kanikuta jinsi nilivyo, nimelala kitandani. Alivyonibeba sijui amenibebaje, akanivisha nguo, kanitoa pale nilipo kitandani, kaanza kuniteremsha chini. Alivyoniburuta sijui. Akamwambia yule kaka, akamwambia unampakiza pikipiki, ataweza kupanda hapo? Yule kaka akamwambia nitamweza tu, haina shida. Hajaja kunisaidia wala kuuliza tatizo ni nini. Akanichukua akanipandisha pikipiki, akaona sisikii, akanichukua mikono akaniweka kwenye kiuno chake, akawasha pikipiki kutoka pale kupeleka Maria Stopes. Kwa hiyo wakati nafika Maria Stopes sijui kilichoendelea, niliambiwa tu nilivyofikishwa pale Maria Stopes wanataka wananitoa kwenye pikipiki, wakasema hapana, hawezi kwenda na pikipiki, chukua bajaji, huyu mtu hatumuwezi hapa, mbebe mpeleke Palestina. Palestina. Mpaka dakika ya mwisho nakuja kuzinduka, ndo nakuja sasa naanza kuambiwa kwamba ya simu wala hajanitafuta wala kusema huyu mwanamke yuko wapi. Bahati mbaya au nzuri tena akachukua wale wale watoto akaja akawaleta kwa mama yangu, akawasindika, alivyofika kwenye geti akamwambia ingieni, nitakuja kuwachukua. Mpaka leo akurudi. Kwa hiyo nimeruhusiwa jana jioni kwenye mida ya saa 10 ndo mama amenileta, niko naye hapa ndo ananiuguza.
Du, umelala siku ngapi Palestina?
Nimelala siku tatu. Yaani siku ya tatu ndo nimetoka.
Na daktari amekwambia kabisa kama una
Walipopima, wamepima kila kitu, wamethibitisha ni sumu. Nilikunywa sumu.
Du. Mmeenda polisi?
Ndio baadaye Palestina walisema kwa tulikupokea tu, lakini inabidi tupate PF3. Mama akaenda akachukua PF3 ikaletwa, ikawekwa pale kwenye faili. Leo asubuhi mama ameamka, kaenda kuwapelekea polisi, wakaenda kuandikisha ili wampe RB ili tuweze kukaa naye, kama kukamatwa akamatwe.
Na nyumbani hayupo.
Na nyumbani hayupo watoto sasa hivi. Leo inatakiwa waende shule Jumatatu, hakuja kuwachukua watoto. Jioni nimewatuma waende kule nyumbani, wamefika wanasukuma tu geti, wanakuta hamna mtu, maana waga tuna wapangaji kama watatu hivi, hamna mtu. Katoka mtoto anaambiwa kwamba babako tulimuona usiku hapa, unamtafuta baba, baba tulimuona tu usiku hapa, lakini hatukumuona tena. Kwa hiyo inaonekana anavizia, anaingia usiku anaondoka asubuhi, anavizia, anaingia usiku anaondoka asubuhi.
Huyu anayetaka kumwoa ni Muislamu au Mkristo?
Huyo anaonekana ni Mkristo kwa sababu anaitwa Aurora, inaonekana ni Mkristo.
Anafanya kazi za ndani Oman huko.
Inaonekana sijajua, maana nasikiaga Oman wanaendaga kwa ajili ya kufanya kazi za ndani, lakini sijajua anafanya kazi gani kule.
Sasa huyu msichana anavyoonekana alikuwa anajua kama we upo.
Sidhani anajua, najua atakuwa ajui kama mimi nipo, kwa sababu inaonyesha kwamba alimwekea 100% hana mke, hana watoto, yani yeye ni yeye.
Alimdanganya.
Kwa kweli vituko alivyonifanyia ni vingi sana.
Kama kurudi hapana, inatosha. Nianze tu na maisha yangu, mimi niseme basi, namwachia tu Mungu, serikali itambeba, itajua sehemu ya kumweka. Lakini lazima nifuatilie, ifike mahali nijue kwamba na mimi haki zangu ni zipi. Maanake naona wanawake wanaenda madawati ya jinsia, wanaenda huku. Kama hapa nipo tuko na dada mmoja amenisaidia, mimi sikuwa sikujui na kusikia tu kwenye redio nachekaga tu nikisikia vimbwanga vya watu. Mimi sikujua kama na mimi vitakujaga kunikuta. Ndio dada hapa akaja akasema tuko vikoba, tuko naye vikoba endelevu. Akaja akaniambia mbona mimi ndio hiyo, unajua mimi mratibu wa jinsia, ngoja nije nikusaidie na hii namba, ngoja tumpigie. Nikakupata ili nije niongea kwangu, lakini huyu mtu ni mbabe, hata umpeleke polisi yeye ajali, kwa sababu mapolisi wote anawafahamu, afu ndio unajua tena ni mwanajeshi mstaafu. Hata umpeleke wapi, akiingia tu eneo lolote tayari kaishajulikana, wanamwachia. Utafuatilia wewe, utachoka, utaona bora tu nikae, ufanyeje? Kwa sababu yani kwanza ukimwona kwanza utacheka, utasema kweli huyu mwanamke uliingia choo cha kike sio cha kiume.
Yukoje?
Yaani yuko kama Madilu system. Mbali nikamwambia najua unakaa Oman. Wewe umejuaje? Nikamwambia hapana. Mimi tu nilikuwa naomba ushirikiano na wewe, nina shida tuongee, uko tayari? Akasema sawa, haina shida tu dada ongea. Nikamwambia fulani bini fulani bwana huyo fahamu? Akasema, akanicheka, akaniwekea vidole akanicheka. Nikamwambia kwa nini unanicheka na kuuliza? Akaniambia simfahamu. Nikamwambia kama umfahamu usingenicheka. Akaniambia wewe sema shida yako, unasema unataka nini? Nikamwambia mimi nilikuwa tu nataka nijue kama ni mtu wako, maana ni siku nyingi naona tokea mwaka mmoja na nusu sasa umepita, naona unamtumia hela, unamwambia akakujengee Morogoro, mara juzi hapa kaondoka akaenda kutolea mahali na kati ni mume wa mtu. Sasa mimi nikaona hapana, nikufuatilie nikujue wewe ulipo na mimi unifahamu. Kama unataka kuolewa nikwambie kabisa hiyo sio ndoa, huyu ana mke na watoto. Akaniwekea kidole cha katuni kuniambia kwamba hiyo hainitishi mimi. Nikamwambia sawa, nashukuru. Nikachukua album nikapiga picha nikazirusha za harusi ya Kikristo kabisa, tulifungia Santa Alban.
Picha zenu za harusi. Ndoa yenu ya Kikristo.
Kumrushia akanicheka, akaniambia hiyo zilipendwa. Nikamwambia asante sana, nashukuru, lakini najua unakaa Morogoro na wazazi wako, nitawafuatilia mpaka niwafahamu walipo. Mimi sikubali ili kitendo hicho unachonifanyia, unachukua unaenda kuposwa na nahangaika mtu mwanamke, nahangaikia watoto. Nina kipindi kirefu kidogo, huyu mwanaume ambaye naishi naye Mabibo Jeshini ni mume wangu wa ndoa kabisa. Sasa uwaga na mwanamke, uwaga yuko Uarabuni. Huyo dada akawa anaenda naye, anaenda naye. Siku moja nikawa nasikia watoto wananiambia Auntie Edith, Auntie Edith, Auntie Edith. Nikawaambia watoto wenyewe, waambieni Auntie Edith hawaonyeshi auntie yenu kabisa, huyo sio auntie yenu. Watoto, mama ndio auntie yetu. Naambia hapana. Sasa siku nikasema hapana, nitafuatilia mpaka nimjue huyu Edith yuko wapi. Sasa siku juzi juzi hapa amezima simu yake kaiacha sebuleni, mimi nikafika nikaiwasha, kuiwasha nikatafuta huyo Edith, nikaiona si namba yake, nikachukua nikaisevu pembeni, ameandika Edith Oman. Basi na mimi nikaichukua ile namba nikaendelea na shughuli zangu. Alivyokuja mwenyewe kabeba simu yake kaondoka, kaenda kuwasha mbele kwa mbele. Mimi huku nikachukua simu yangu nikaweka vocha, nikaisave ile namba Edith Oman kidogo, namuona anatokea kwenye WhatsApp. Nikamsalimia, habari yako dada? Nzuri. Nani mwenzangu? Kaambia huwezi kunijua, mimi naitwa Monica, nakaa Masaki, Dar es Salaam. Ah, sawa, lakini mimi siko huko, mimi nakaa wangu wasome, natafuta ada, mwenzangu anachukua hela nakuja kukuposea wewe. Sasa hiyo hela nitairudisha. Akanicheka, basi nikaisha hapo, nikamwambia kwa heri. Sasa nikarudi huku pembeni, nikachukua simu ile Edith Tigo, nikapiga, nikakutana na mamake mzazi. Kuongea, shikamoo mama, marahaba, za kuwa za huko Morogoro nzuri. Ma wewe unakaa Morogoro wapi mama? Akaniambia nakaa Morogoro Kinole. Nikamwambia mimi nakaa Morogoro Kionda, naitwa Monica. Ah, ndio mwanangu. Nikamwambia wewe hongera sana. Naona una mkwe ametoka juzi hapa kutoa posa. Bwana asante sana nashukuru. Lakini mwanangu hayupo hapa, yuko nje. Nikamwambia najua yuko Oman. Ah, kwani wewe unakaa Kionda sehemu gani? Nikamwambia mimi nakaa na unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Monica, nakaa Kionda.
Nikamwambia mama, huyu mtu tokea amekuja huku kwako anatoa mahari, alijitambulisha ana mke? Akasema yeye alivyokuja akasema hana mke na hana watoto, anaishi. Kwa hiyo nikamwambia mama, unavyomuona yeye alivyo na utu uzima huo kweli hajaoa? Eh, yeye ndio alivyosema hivyo, hajaoa na hana mke. Kwani ana mke? Nikamwambia yeye ana mke, mimi ni ninayeongea naye hapa ni dada wa mke wake, ambapo ni mimi mwenyewe ndo naongea naye, ni dada wa mke wake. Kwa hiyo nilikuwa tu nataka nikwambie mama, huyo mtu ameoa na ana mke na mpaka sasa hivi anaishi naye kweli. He. Kama ni hivyo basi tabidi tu nimwambie mtoto wangu aachane. Nikamwambia lakini mama, nikamkuta amekaa kwenye kiti. Nikafungua friji nikatoa maji ya baridi, na sinywaji maji ya baridi. Nikanywa maji ya baridi, kunywa maji ya baridi pale pale tumbo, nikakimbia nikaenda uani, hali ikawa mbaya, nikapanda juu kwenda kulala. Kupanda tu kitandani kwenda kulala, akajua tayari nimeshammaliza. Na yeye akapanda juu akajifanya anakuja kushikashika nguo pale kabatini kidogo, namuona anateremka. Mimi nimelala kitandani. Sasa ndio pale hali ilipoanza taratibu taratibu, nikaona hapana. Nikampigia simu, mama, naomba unisaidie, nahisi kama nitakuwa nimekunywa sumu sijui. Mama akashtuka, sumu kivipi? Nikaanza kumuelezea. Mara ghafla nazidi kuishiwa nguvu, mara maneno sasa nataka niamke nashindwa. Pale pale nikaona mama anapiga simu, akampigia mwingine huko akamwambia wa pikipiki aje anichukue. Pale alipokuja wa pikipiki ndo sikuelewa kilichoendelea tena. Mimi nimekuja kuhadisiwa tu kwamba yule kijana alikuja akanibeba kule juu, kafika pale anapiga simu, anaambiwa kwamba geti limefungwa. Akaanza kubomoa ile, kufungua ile geti, sukuma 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 sukuma, akafanikiwa akaingia ndani, anza kuita
Hapo mume wako ashatoka?
ameshatoka, hajui tena, haijulikani yuko wapi. Kajificha, sijui alijifichia mle mle ndani au alijifichia wapi. Kidogo akapiga simu, jamani, mbona simuoni? Najua ameposa, kaleta mahali kwako, hiyo mahali ni ada yangu ya nguvu yangu, natafuta kwa jasho langu. Yeye kachukua hela yangu juzi hapa, ananiambia anaenda kulipa ada ya mtoto, kumbe kaileta kaja kukosea wewe kwa mwanao. Sasa naomba hiyo hela yangu irudi. He, akacheka yule mama. Kucheka ngambia habari ndio hiyo. Sasa wewe nitakupata wapi kionda? Nikamwambia wala usijali mama, mimi nitakuja mwenyewe, nitamleta mke wake, nitampandisha basi aje hapo mpaka kwako ili uweze kumuona, na ikiwezekana mturudishie hizo posa. Sio vizuri, na umwambie mwanao anapomkashifu mdogo wangu sio vizuri, sijapenda. Basi kakata simu pale, tukaishia hapo. Nikampigia mamangu mzazi nikamueleza, akasema hapo umeleta vita. Sasa ufanyeje? Kuanzia leo kuwa makini humo ndani, atakumaliza. Nikamwambia ni kweli. Kidogo namuona akaja anaingia ndani, anatoka, anajichekesha chekesha, mimi kimya, niko busy na fua zangu, nguo za watoto. Mara siku hiyo sasa, kama siku mbili, napenda sana mimi maji, na kunywaga maji yangu naweka chumbani. Napanda na mimi nikachukua yale maji, anza kufungua kukobeka, nikanywa kunywa. Mbona ya maji nasikia machungu, mbona nasikia ukakasi kidogo, nikasikia kama tumbo linanikata, nasikia pale pale, nikashtuka, nikachukua yale maji nikaweka chini, nikakimbia chini, kukimbia chini.